Bana, mastaa mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania wameweza kumpongeza msanii Rayvanny Chui baada ya yeye masaa machache yaliyopita kupitia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuposti ndinga mpya aina ya Rolls Royce na kusema kwamba kilichobaki ni kununua boti tu, yaani akimaanisha kwamba tayari Rayvanny ameshavuta ndinga ya Rolls Royce. Kwa hiyo anaingia kwenye lile listi la mastaa ambao wanamiliki Rolls Royce hapa Tanzania, akianzia na Diamondplatnumz. Sasa hivi nafasi ya pili inashikwa na Rayvanny Chui baada ya kuconfirm kwamba tayari ameshavuta ndinga aina ya Rolls Royce. Sasa mastaa tofauti kutokea hapa ndani ya mipaka ya Mama Samia wameweza kumpongeza bwana kwenye upande wa comment, akiwemo Juma Jux ameweza kumpongeza bwana Rayvanny Chui kwa kuweka emoji ya moto, akimaanisha kwamba amekubali kile ambacho amekifanya Rayvanny kwa kuvuta ndinga ya Rolls Royce. Lakini hata pia bosi wake wa zamani tunamzungumzia Nasibu Abdul Diamondplatnumz, naye ameweza kumpongeza bwana kijana wake Rayvanny kwa kuweza kuvuta ndinga hiyo aina ya Rolls Royce ambayo kwa sasa hivi itakuwa ni miongoni mwa Rolls Royce bora kabisa ukiachana ile ya Diamondplatnumz. Sasa hivi tunaona kwamba tayari wasanii kutoka hapa Tanzania wanataka kuishi na maisha ya reality ambayo wasanii wa ambao wanaishi huko nchini Marekani wanaishi maisha hayo, kwani sasa hivi wanauthubutu. Tumeona baadhi ya wasanii wanamiliki mipira tofauti tofauti, tukimwona Mario akiwa na Mercedes Benz, lakini pia tukimwona huyo huyo bwana Rayvanny akiwa na ndinga moja matata sana, Mercedes Benz fulani hivi nyeupe. Sasa inaonekana kabisa kwamba mziki una pesa, ndio kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi kwa wasanii. Mpaka ukiona msanii anavuta Rolls Royce unafahamu kwamba ni miongoni mwa gari expensive sana duniani ambazo hazimilikiwi na kila mtu. Sasa yeye Rayvanny ameingia kwenye ile listi la wasanii wa Kitanzania ambao wanavuta ama wanaomiliki ndinga hizi za Rolls Royce ukiachana na Diamondplatnumz. Sasa mastaa mbalimbali kama nilivyokuambia wameweza kumpongeza Rayvanny kwa kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Ni maendeleo makubwa sana ya msanii kuhakikisha anakuwa na asset za gharama kama hizi ya sasa kwenye magari mandinga. Tunaona kina Davido, Burna Boy, yani Wizkid bwana wanaongoza kwa kumiliki magari expensive. Sasa kwa sasa hivi Tanzania baadhi ya wasanii nao ndio hivyo tayari wameshaanza kuamka. Kwenye section ya comment hapo unaweza kuweka comment kuhusiana na hii ndinga ambayo ameweza kuiposti ama kuinunua Rayvanny, sio kutoka kwenye record label ya Nest Music. Je, ni ndinga ya aina gani? Je, amefanikiwa kwa upande upi kwa Rayvanny? Weka comment yako hapo, afu baadaye tutajua tunafanya vipi ili jambo kukaa sawa. Mimi naitwa Dimswat na hii hapa ni Fim Online. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa habari zaidi za kiburudani. Mpaka pale baadaye, bye bye.